Manara atoa shukrani baada ya kufungiwa. Kamati ya maadili ya Shirikisho la Soka Tanzania TFF imemfungia ofisa mhamasishaji wa Yanga Haji Manara kujihusisha na soka kwa miaka miwili pamoja na faini ya shilingi milioni 20 kwa kosa la kumtishia na kumdhalilisha rais wa TFF Wallace Karia. Lakini muda mfupi baada ya kufungiwa, Manara aliingia kwenye akaunti yake ya Instagram na kusema anashukuru kwa kila jambo liwe la heri au shari. Katibu wa kamati ya maadili ya TFF Walter Lungu alisema kuwa shauri hilo liliwasilishwa kwenye kamati hiyo baada ya mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports. Na nukuu, shauri la maadili liliwasilishwa na kamati ilianza kupitia kuanzia Julai 11 mwaka huu kwa makosa ya kumtishia na kumdhalilisha rais wa shirikisho la soka Tanzania TFF. Na nukuu, matukio hayo aliyafanya kwenye mchezo wa fainali kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha. Alisikia akisema kuwa, na nukuu, wewe unanifuata fuata sana na hii ni mara ya tatu, huwezi kunifanya chochote. Katika kujitetea kwake, Haji alisema kuwa si kweli na hakuzungumza hilo. Julai 20 kamati ilikutana tena kupitia shauri hilo, huku Haji akiitwa kufikia kwenye kikao cha kamati ambapo hakufika. Alipotafutwa kwenye simu haikupatikana na alipofuata ofisini kwake hakuwepo, na waliokuwepo walisema anaumwa na alilazwa hospitalini, lakini wanasheria walipofuatilia waligundua ni vipimo vya kawaida. Kamati imejiridhisha kuwa Haji ametenda makosa na adhabu yake ni kufungiwa miaka miwili pamoja na faini ya shilingi milioni 20, ambapo adhabu hiyo itaanza kutekelezwa leo Julai 21. Endapo upande wa mlalamikaji na mlalamikiwa, kwa yeyote anayetaka kukata rufaa ipo wazi. Kupitia ukurasa wake Haji aliandika kwamba, na nukuu, iwe ni jambo la heri au shari, neno langu kuu ni kumshukuru Muumba mbingu na ardhi kwa neno kubwa na lenye maana pana sana. Naitwa Teresia Mrema, napatikana Instagram na Facebook kwa jina la Teresia Mrema.